بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada sala salam Mtume wetu Muhammad, afdalu salatu atamu tasliman. Nastamiru fi durusina min kitabi at-tauhid, kitabu tauhid. Tuko katika kitabu cha tauhid, darsa yetu inaendelea, na leo tunaingia katika babu alkhawfu min ashirki, mlango unazungumzia hofu ya kuiogopa shirki, yani hofu ya kuiogopa shirki. Shirki ni kitu jambo la kuogopa na jambo baya sana, na tutakuja kusoma ayatu mbalimbali za kuonesha na hadithi za kuonesha ubaya wa shirki mpaka kuingia mtu kuwa katika hofu. Anasema qawluhu wa qawluhu wa qawli llahi ta'ala azza wa jalla, na kauli yake Allah azza wa jalla aliposema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, inna Allaha, hakika Allah, la yaghfiru an yushraka bihi, hasamehe kushirikishwa yeye, yani kushirikishwa yeye kitu ambacho ambalo halisamehe hilo. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe ma duna dhalika, yale madhambi yalikuwa chini ya shirki, liman yasha, kwa anayetaka kumsamehe. Sura Nisa ya 48. Yani hakika Allah hamsamehe hakushirikisha yeye, hasamehe. Mtu akimshirikisha Allah na akafa na shirki yake, basi Allah hatomshiria hatomsamehe. Lakini kama atatubia hapa duniani kabla ya kufa kwake, Allah atamsamehe. Lakini akifa na shirki, basi yeye jiwe ni kafir na atakwenda kuingia katika moto wa Jahannam, khalidun mukhalladan fihi. Anasema Allah, inna Allah, hakika Allah, la yaghfir an yushraka bihi, hasamehe kushirikishwa yeye. Wewe ukimshirikisha Allah ukafa na shirki yako, basi Allah hatokusamehe. Wa yaghfiru ma duna dhalika, na anasamehe yale yaliyokuwa chini ya shirki, liman yasha, kwa anayemtaka. Na hayo madhambi mengine uliyofanya chini ya shirki, hayo hata ukifa wewe kama hujatubia, basi Allah anaweza akakusamehe. Akitaka kusamehe atakusamehe, akitaka atakuadhibu kiasi cha madhambi yako, alafu akutoa katika adhabu. Lakini ukimshirikisha yeye hatakusamehe. Ukifa na shirki yako wewe hatakusamehe. Waqala al-Khalil alayhi salam, na amesema Ibrahim Khalil kipenzi cha Allah alayhi salam, wajnubni wa baniya, na niepushe mimi ye Allah, anamwambia Allah, wajnubni, na niepushe mimi, wa baniya, na kizazi changu, an na'budu al-asnama, kuabudia masanamu, yani kuabudia visivyokuwa Allah, tuepushe mimi na kizazi changu. Nabii Ibrahim aliomba dua hiyo kwa kutokana na hofu ya kuogopa hiyo shirki, anajua kwamba shirki ni jambo baya. Wa fil hadith, na katika hadithi imekuja akhwafu ma akhafu alaikum, Mtume swalla sallam anasema akhwafu, kile kinachoogopesha zaidi, ma akhafu alaikum, nachokiogopa juu yenu nyinyi, ashirku al-asghar, shirki ndogo. Fasuila, akaulizwa Mtume swalla sallam anhu, kuhusu shirki ndogo kitu gani? Faqala, akasema riya, shirki ndogo ni riya. Yani unafanya amali kwa kujionesha ili watu wakuone, watu wakusifu. Hii ni jamii ya shirki, hii ni shirki ndogo, lakini ambayo haikutoi katika Uislamu, lakini ukifa nayo hii ni hatari ya kwenda kuadhibiwa na Allah, lazima atakwenda kuadhibu kwa sababu ni shirki. Kwa hiyo Mtume anasema akhwafu ma akhafu alaikum, kile kinachoogopesha zaidi ambacho nakiogopa, akhwafu, kinachoogopesha zaidi, ma akhafu alaikum, kile ambacho mimi nakiogopa juu yenu nyinyi, shirkul asghar, shirki ndogo. Wasuila, akaulizwa nini mama shirkul asghar anhu, yani anhu kwa shirki asghar, akauliza nini shirki ndogo? Faqala, akasema arriya, ni riya, kujionesha, kufanya amali kwa ria, hii ni shirki, shirki ndogo. Wewe unasali, pengine unasali na fulani akuone, akusifu, ajue kama unasali, hii ni shirki. Unamwabudu Allah na unamshirikisha na Allah tabaraka taala asema, man amila amala fa ashraka ma'iya ahadun taraktuhu ma sharikahu, mtu yeyote atakayefanya amali kwa sababu yangu mimi na akamshirikisha na mwingine yoyote pamoja na mimi katika ibada yake ile, mimi ninamwachia na huyo mshirika alomshirikisha mshirika wake, yeye ndiye atakayemlipa. Ina maana Allah hatakulipa amali yako hii. Shirki ndogo inabatilisha amali ambayo imeambatana nayo ile amali, haikutoi katika Uislamu, lakini amali ambayo unaifanya kwa ria, ile amali yubtiluhu, inaibatilisha, inakuwa haipo, haipati malipo. Wa an Ibn Mas'ud, inapokea kutoka Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam qala, amesema man mata, yule ambaye atakayekufa, wa huwa yad'u min dunillahi, na yeye anamuomba na kumwabudu asiyekuwa Allah, nidda, mshirika, akawamfanya ndio mshirika wa Allah, anamuomba, wanaabudia makaburi, wanaabudia mizimu, wanaabudia nini, mawalii, wanawaita wenyewe hao kama masufi, makadiria, hao ndo kazi zao hizo.
Basi mtu kama huyo akifa yeye dakhala an-nar, ataingia katika moto. Hadithi rawahu al-Bukhari, wameisimulia Imam Bukhari hadithi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man mata, yule ambaye atakayekufa, wa huwa yad'u min duni llahi, na yeye anaabudu na kuomba asiyekuwa Allah, nida, mshirika, dakhala an-nar, mtu huyu ataingia katika moto. Wewe unakwenda kuomba makaburini, unakwenda kuomba katika mizimu, unaenda kuomba katika kwa mawalii, sijui katika makaburi, basi ujijue wewe unamshirikisha Allah, na wewe mafikio yako yatakuwa katika moto wa Jahannam. Endapo labda kutubie katika kabla ya kufa kwako, Allah atakusamehe ukitubia, kama alivyosema Allah katika sura Zumar katika aya kule anasema kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema waambie waja wangu asrafu ala anfusihim, ambao wamechupa mipaka juu ya nafsi zao kwa kufanya maasi makubwa, la taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa na rehema za Allah. Maana yake tubieni, msikate tamaa na rehema za Allah. Sio mkae msikate tamaa mnaendelea kufanya maasi, la, tubieni, msikate tamaa na rehema za Allah. Ukasema mimi nimefanya madhambi mengi makubwa, Allah hatasamehe. Hapana, tubieni. Wala fala taqnatu, basi waambie msikate tamaa min rahmatillahi, na rehema za Allah. Maana yake tubieni. Inna Allah, hakika Allah yaghfiru dhunuba jamia, anayasamehe madhambi yote. Kwa hiyo ukitubia atakusamehe hata kama shirki, lakini utubie. Ukifa nayo unakwenda fi nari jahannam khalidan mukhalladan fihi, utaingia katika moto wa jahannam na utaishi milele, wala hutatoka tena katika moto wa jahannam ukifa na shirki yako. Allah anasema basi inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah yeye anasamehe madhambi yote. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah yeye ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Kwa hiyo ndo anasema hapa kwamba mtu atakayekufa anamwabudu pamoja na Allah nida, mshirika, dakhala an-nar, ataingia motoni. Wali Muslim, na katika riwaya ya Muslim an Jabir, kutoka Jabir radhiallahu anhu anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, man laqiya Allah, yule ambaye atakayekutana na Allah, la yushriku bihi shay'an, hamshirikishi Allah na kitu chochote, dakhala aljanna, ataingia peponi. Wa man laqiyahu, na yule ambaye atakayekutana na Allah huyo huyo, yushriku bihi shay'an, anamshirikisha yeye Allah na kitu chochote kile, dakhala an-nar, huyo ataingia katika moto wa jahannam. Waliyadhu billah. Hii hadithi ipo katika riwaya Sahihi Muslim na ameisimulia hadithi ni Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu. Kwa hiyo mtu atakayekufa hali ya kuwa anamshirikisha Allah, basi yeye ataingia katika moto, na mtu atakayekufa hali ya kuwa hamshirikishi Allah na kitu chochote, huyu ataingia katika pepo ya Allah. Man mata, yule atakayekufa, huwa yad'u min dunillahi, na yeye anamuomba na kumwabudu asiyekuwa Allah, niddan, mshirika, akamfanya mshirika wa Allah, basi dakhala an-nar, ataingia katika moto mtu huyo. Ukifa na shirki, ndugu yangu Muislamu, wewe huo Uislamu wako kwanza, huo Uislamu wako ukimshirikisha tu Allah, basi wewe unakuvua kabisa Uislamu, unakuwa ni kafir, na amali zako ulizozifanya nyuma kabla ya shirki zote, hata kama zilikubaliwa, ukifanya shirki zinafutwa zote, na utakazozianzia kuzifanya hapo baada ya kuwa mshirikina hazitokubaliwa zote. Kwa hiyo wewe ukifa katika hali kama hiyo, wewe fi nari jahannam, waliyadhu billahi. Allah atuepushe na moto wa jahannam na atuepushe na shirki. Na katika hadithi aliyosimulia Jabir ndo anasema man laqiya Allah la yushriku billah, yule ambaye atakayekutana na Allah, maana yake atakufa na kukutana na Allah. Huwezi kukutana na Allah mpaka ufe. Na laqiya ina maana kukutana uso kwa macho hiyo, au wanaokanusha kukutana na Allah sijui anasema nini, kwa sababu hakuna kitu talaka kukutana ikawa mkutana kwa kusikia sauti. Hapana, hicho hakiitwi katika lugha ya Kiarabu. Katika lugha ya Kiarabu ukisema laqiya ina maana mmekutana uso kwa macho hivi, mnaonana. Kwa hiyo man laqiya Allah, yule ambaye atakayekutana na Allah, la yushriku billahi shay'an, hamshirikishi na Allah na kitu chochote kile, dakhala aljanna, mtu huyu ataingia katika pepo. Wa man mata, na yule ambaye atakayekufa, yushriku billahi shay'an, anamshirikisha Allah na kitu chochote kile, dakhala an-nar, ataingia katika moto. Hadha huwa hii darsa yetu ya leo. Insha Allah taala tutakuja kuendelea katika masaili, hasa fihi masaili. Ndani ya darasa hii kuna masaili mengi haya, insha Allah taala tutakuja kuyasoma kesho tukijaliwa na Allah. Leo tuachie na hapa, lakini tuelewe kwamba shirki ni jambo moja baya sana, linahitaji kuogopewa tena kukimbiwa, kama unavyoogopa moto unapotaka kukuchoma na kama unavyokimbia ugonjwa wa ukoma, basi ukimbie shirki, unatakiwa uikimbie. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wal afwa minkum.